Kitu cha kwanza kuja akilini mwangu baada ya kuona pale nilipochomeka funguo hakuna funguo, kikawa ni swali. Swali la kujiuliza, ni nani atakuwa amechukua ile funguo? Nikajiambia ni mara mbili tu ndio mimi nilitolewa mule ndani ya lile container. Nikajiambia mara zote mbili ambazo nilitolewa mule ndani ya container, mtu pekee niliyemwacha mule ndani alikuwa ni waziri mkuu. Nikajiambia kama ile funguo pale nilipoiweka imechukuliwa wakati mimi nipo ndani ya lile container, kwa vyovyote vile ningeona wakati inachukuliwa, kwa kuwa muda wote nilipokuwa ndani ya lile container macho yangu yalikuwa makini sana kuangalia lile eneo nililoweka ule ufunguo. Nikajiuliza ni nani huyu atakuwa amechukua ile funguo. Mawazo yangu yote yalikuwa yakiniambia kuwa kwa vyovyote funguo ile imechukuliwa na waziri mkuu kutokana na mazingira yalivyo. Waziri mkuu akaniambia, tumekaa kimya, tunakusikiliza. Nikamwambia, mheshimiwa, mimi sikutumwa na mtu yoyote pale nyumbani kwa profesa. Kabla sijamaliza kuongea, waziri mkuu akanikatisha, akaniuliza, unataka kunipotezea tena muda? X, malizana naye. Kabla waziri mkuu hajamaliza, nikaongeza sauti yangu kama ishara ya msisitizo. Nikamwambia, nisikilize mheshimiwa. Waziri mkuu akasema, unasemaje? Nikamwambia, mimi nilifuatwa na yule mama saluni kwangu, akanitaka niende kumnyoa mtu nyumbani, tukapatana bei, tukakubaliana, tukaondoka, ndio akanipeleka pale nyumbani kwa profesa. Sasa wakati namnyoa profesa, ndio ghafla nikashangaa akatema funguo kutoka mdomoni mwake akanipa, akaniambia niifiche. Nikachukua ile funguo nikaificha. Yule afisa anayevaa miwani akauliza ipo wapi? Mimi nikawa nipo kimya tu, sina cha kujibu. Waziri mkuu akaniambia profesa amekaa kitandani kwa miezi mitatu bila kauli, alikuwa hawezi kuzungumza chochote. Sasa alikuambiaje kuwa ufiche funguo? Mimi nikamwambia aliniambia, sauti yake ilikuwa haitoki, lakini aliniambia kwa kuchezesha midomo yake na kuapia kwa Mungu. Profesa alinieleza wazi kuwa niifiche funguo baada tu ya kunipa. Kwa hiyo aliponipa tu, mimi nikaendelea kumnyoa. Baada ya muda nikiwa namgeuza ili nimnyoe upande wa pili, ndio nikashangaa kuona anaenda mzima mzima. Kumbe alikuwa ameshakufa. Waziri mkuu akaniambia, kwa nini nilipouliza hukuniambia hiki unachoniambia hapa, wakati niliuliza siku ile ile pale nyumbani kwa profesa? Nikamwambia waziri mkuu niliogopa. X akasema kwa ukali, uliogopa nini wewe? Unataka kutudanganya sisi? Waziri mkuu huku akimuonyeshea X mkono, ishara ya kumwambia anyamaze, aache kuingilia mazungumzo. Kisha waziri mkuu akasema kuniambia mimi, endelea. Nikamwambia mheshimiwa, nilikuwa naogopa sababu profesa aliponipa aliniambia niifiche. Sikujua kwa nini aliniambia vile. Nikajiuliza hii funguo itakuwa ni ya kufungulia nini? Mlipokuja kutuuliza na kutuambia kuwa serikali inautafuta na ina uhitaji sana ule ufunguo, Ndio hofu ikazidi kuwa kubwa. Nikajiambia sijui chochote kuhusu hii funguo, lakini itakuwa ni hatari sana kuiwasilisha funguo kwenu. Nikajiambia ni mpaka nijue ni kwa nini profesa aliniambia niifiche, ndio nitaweza kuitoa na kusema kuwa mimi ndio mwenye hiyo funguo. Yule afisa mwenye miwani akasema, mheshimiwa, huyu ni muongo, anatupotezea muda na anatufanya sisi watoto wadogo. Kama ni kweli yeye si afisa na aliogopa kuutoa funguo baada ya kusikia serikali ina uhitaji sana huo ufunguo, ni kwa nini asingeogopa kuona watu wanakufa humu ndani ya container wakati funguo anayo yeye, na anajua kuwa kinachofanya hao watu wafe ni hiyo funguo alionayo? X akasema huyu anatuzungusha zungusha tu, lakini huyu anatakiwa atueleze ni nani aliyemtuma kufuata funguo pale nyumbani kwa profesa. Waziri mkuu akasema, hebu tuachane na haya mambo ya nani kakutuma, leta hiyo funguo hapa. Mimi nikabaki kimya, sina cha kujibu. Nikawa naangalia pale kwenye ile sehemu niliyochomeka ile funguo, kisha nawaangalia wale maafisa. X akasema, toa hiyo funguo, unaambiwa toa funguo. Mimi nikawa sina cha kufanya, nikajiambia nikiwaeleza hawa watu kuwa funguo niliiweka pale itakuwaje na funguo haipo. Nikajiambia kama haya maneno niliyoeleza ndiyo maneno ya ukweli na bado hawajaamini, sasa wataamini hiki ninachokisema? Waziri mkuu akaniuliza, huna jibu? Yule mwenzie na X akasema, mheshimiwa, mimi nadhani X angeendelea tu na utaratibu ule ule, angewasha hiyo chainsaw ili aanze kukata viungo. X akaliwasha lile chainsaw. Mlio wa lile chainsaw ukawa unazidi kuniongezea hofu. Nikajiambia hapa leo watanikata viungo. Waziri mkuu akasema kumwambia X, zima, zima hiyo mashine. X akazima ile mashine. Alipozima, waziri mkuu akasema kuniuliza, funguo ipo wapi? Mimi nikawa sijibu chochote. Kila akiniuliza kuhusu funguo, nilikuwa najikuta tu naangalia kule kwenye ile sehemu niliyoiweka funguo, huku namwangalia tu waziri mkuu. Waziri mkuu akasema kuwaambia X, yule afisa anayevaa miwani na yule afisa mwingine, akawaambia, unajua huyu anatufanya sisi watoto wadogo, hebu naomba bastola. Yule afisa mwenye miwani akampa waziri mkuu bastola. Waziri mkuu akasema, sasa nitabadilisha mbinu, utaniambia tu ukweli. Aliposema vile, akawaambia wale maafisa zake, hebu naomba nipisheni, huyu mtu mmoja hawezi kutusumbua na hawezi kuisumbua serikali muda wote huo, hawezi kusababisha vifo vya watu 6 kwa sababu ya kung'ang'ania funguo aliyotumwa na huyo aliyemtuma. Wale maafisa wote wakatoka. Walipotoka, waziri mkuu akaniambia, hebu nieleze ukweli, funguo ipo wapi? Nikamwambia waziri mkuu, funguo niliichomeka pale. Nikamwonyeshea kwa kutumia kidole cha shahada. Waziri mkuu akaniuliza, una uhakika?
Profesa alikwambia hicho alichokwambia? Nikamwambia waziri mkuu, nilichokieleza ndio cha ukweli. Mimi ni kinyozi tu, sijui chochote kile. Waziri mkuu akaniambia, nahitaji kuthibitisha hivi vitu ulivyonieleza. Nataka kujua ni vya kweli au unaniongopea. Mimi nikamwambia waziri mkuu, nashangaa pale nilipoiweka funguo siioni, sijui ni nani anayo. Waziri mkuu akaniambia, kama kweli uliiweka pale funguo, basi aliyechukua tutamjua tu, wala usijali. Lakini iwe ni kweli kuwa uliiweka pale funguo. Nikamwapia Mheshimiwa Waziri Mkuu mara tatu tatu kuwa niliichomeka ile funguo pale na kuwa nilichomweleza kuanzia kuhusu aliyenituma ile funguo na kuhusu funguo ilipo, vyote ni vitu vya ukweli. Sina sababu ya kumuongopea. Waziri mkuu akaniambia sawa. Akafungua mlango, akapiga hatua, akatoka mule ndani ya lile container. Kisha lile lango la container likafungwa. Nikajiambia sasa anakwenda wapi? Mule ndani nikawa nimebaki peke yangu na ule mwili wa yule jamaa aliyefyatuliwa risasi alianguka chini. Nikajiuliza, waziri mkuu anaenda wapi? Anaenda nje kufanya nini? Nikapiga hatua nikasogea mpaka pale nilipokuwa nimeichomeka ile funguo. Nikaangalia vizuri, hapakuwa na funguo. Nikajiambia, hii funguo ni nani atakuwa ameichukua? Machale yangu yalikuwa yananituma kuwa uwezekano mkubwa waziri mkuu ndiye atakuwa aliyechukua funguo ile, sababu hakuna mtu aliyepata nafasi ya kubaki mule ndani ya lile container bila mimi kuwepo isipokuwa yeye. Lakini pia hakuna mtu aliyepata nafasi ya kuwa mule ndani ya lile container akiwa peke yake isipokuwa yeye waziri mkuu. Nikajiambia kama atakuwa amechukua yeye ile funguo, sasa ni kwa nini hajaeleza kwa vijana wake kuwa amepata funguo wanayoitafuta? Nikajiuliza ana lengo gani? Nikajiambia lakini ngoja nitulie, nisubiri, nitaona lengo lake na nitamjua tu aliyechukua ile funguo. Nikawa najiambia tangu ulipoanza utaratibu wa kuzungumza na mtu mmoja mmoja, ndio ilikuwa mwisho wa kukumbuka ni muda gani nilikagua funguo pale nilipokuwa nimeiweka. Ghafla lango la lile container likafunguliwa. Akaingia waziri mkuu akiwa peke yake. Alipoingia akaniambia kuna kitu nataka kukifanya, lakini nahitaji sana ushirikiano wako. Kwa shauku nikamuuliza waziri mkuu, kitu gani? Waziri mkuu akaniambia nitakujulisha muda utakapofika. Kwa sasa nataka unieleze ni kwa nini profesa aliona akupe wewe funguo wakati hakujui. Kwa nini aone kuwa funguo ikiwa kwako itakuwa salama zaidi kuliko ikiwa kwa mtu mwingine yoyote yule? Nikamwambia waziri mkuu, kwa kweli sijui. Kisha nikamuuliza waziri mkuu swali. Nikamuuliza, kwani funguo ni funguo ya nini? Na kwa nini serikali inaitaka na hao watu wengine wote ambao walituma watu pale nyumbani kwa profesa, ni kwa nini wanaitaka? Waziri mkuu akaniambia, unaniuliza hili swali kwa mtego au unamaanisha? Nikamwambia waziri mkuu, na kuapia kwa Mungu sijui chochote, na kuuliza ili nijue. Waziri mkuu akaniambia, tulia kama ulivyo. Akainua mkono wake wenye bastola akafyatua risasi mbili pembeni yangu, kisha akasimama akanipa ishara ya kuniambia ninyamaze. Halafu akapiga hatua akatoka nje ya lile container. Alipotoka mimi nikabaki peke yangu mule ndani. Nikajiuliza, hiki kitendo alichokifanya waziri mkuu kina maana gani? Nikajijibu kuwa maana yake sijui, lakini inavyoonekana ni kweli funguo anayo waziri mkuu. Wakati najiambia vile, nikasikia milio ya risasi 4 zikifyatuliwa kwa kufuatana. Nikashtuka, nikajiuliza ni nani huyo aliyefyatua risasi zile huko nje? Ni waziri mkuu au ni wale maafisa wake? Nikajiuliza, au kuna watu wamevamia eneo lile? Nikajiambia hakuna yoyote aliyedhurika huko nje. Mbona pamekuwa kimya baada tu ya milio ya zile risasi? Nikajiambia nifanye nini? Nitoke nje nikaangalie ni nini kimetokea, au nikae tu hapa ndani nisubiri kama waziri mkuu alivyoniambia? Nikajiambia ngoja nisubiri kwa dakika kadhaa, nikiona kimya nitoke kwenda kuangalia kuna nini huko nje. Wakati najiambia vile, ghafla nikasikia sauti ya mtu akiugulia maumivu. Ile sauti ikawa inaongezeka kama inakuja usawa wa kontena. Kidogo lango la kontena likafunguliwa, akaingia waziri mkuu. Waziri mkuu aliingia huku akichechemea. Mimi kwa mshtuko nikamuuliza vipi? Waziri mkuu akachechemea, akakaa chini kabisa kwenye lile kontena, huku anaunyoosha mguu wake wa kushoto uliokuwa unatokwa na damu eneo la nyuma ya goti. Nikamkimbilia waziri mkuu, nikaushika ule mguu wake kutaka kumsaidia. Nikamuuliza imekuwaje, nini kimetokea? Waziri mkuu akaniambia mashambulizi, nimeshambuliana na maafisa wangu. Nikamuuliza wako wapi? Waziri mkuu akaniambia wapo nje, nimewajeruhi na wao wamenijeruhi. Mimi haraka nikakimbia kwenye lile lango la container, nikalirudishia kulifunga, lakini sikuweza kulifunga kwa komeo, sababu komeo la kufungia lipo nje. Nikamuuliza waziri mkuu, nifanye nini mheshimiwa, ili wasije wakaingia humu ndani? Waziri mkuu akawa anacheka, akaniambia njoo hapa, achana na huo mlango, njoo. Nikapiga hatua nikasogea pale waziri mkuu alipokuwa amekaa. Waziri mkuu akaniambia usiogope, mimi ndiyo nimewaua wale maafisa wangu, na baada ya kufanya hivyo nimejipiga hii risasi hapa mguuni. Nikashtuka, nikamuuliza waziri mkuu kwa nini? Mheshimiwa akaniambia maslahi kwenye maisha, kila mtu ni mtumwa wa maslahi yake. Kwanza nimethibitisha kuwa kweli wewe ni kinyozi na hakuna aliyekutuma kufuata funguo pale nyumbani kwa profesa. Umefaulu mtihani niliyokupa, Nilipoingia na kukwambia kuwa kulikuwa na kushambuliana kwa risasi, ukakimbilia kufunga mlango, na ulipoona kuwa huo mlango huwezi kuufunga kwa ndani, ukanigeukia na kuniuliza tufanye nini, kitu ambacho afisa au agent hawezi kufanya. Afisa ambaye yupo trained ni lazima angejihami na kutaka kwenda kupambana. Sasa maslahi yangu yamesababisha niwaue maafisa wangu. Unakumbuka nilikwambia kuna kitu nataka ushirikiano wako? Nikamwambia ndio, nakumbuka. Waziri mkuu akaniambia nimewaua wale maafisa wangu wote na kujipiga risasi ili ionekane kuwa kulikuwa na mapambano kati ya maafisa wangu na mlinzi wangu, na mapambano hayo ndiyo yamepelekea vifo vya hawa wote waliokufa na mimi kujeruhiwa. Kwa hiyo kwenye haya mapambano tumebaki mimi na wewe tu, sisi wawili. Nafanya hivi ili kufanya wewe uonekane kuwa si afisa wala si agent kutoka kitengo chochote kile cha kijasusi, na hukutumwa funguo pale nyumbani kwa profesa. Ulikuja kumnyoa tu profesa. Sasa nitaomba unisaidie jambo. Nimeshatoa taarifa kuwa nimejeruhiwa na kuwa kuna watu wameuawa. Muda wowote kutoka sasa vitaingia vikosi vya kila aina kuhakikisha usalama wangu. Nikuombe unisaidie. Kwa shauku nikamuuliza waziri mkuu, nikusaidie nini? Kabla waziri mkuu hajajibu, kwa mbali tukasikia sauti za ving'ora vikilia kuja huku tulipo. Waziri mkuu akaniambia wanakuja hao. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa ile funguo, akanipa, akaniambia vaa nguo zako, ficha hiyo funguo, ondoka nayo, kimbia, nitakutafuta. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.